Mara baada ya kumalizika kwa NBC Dodoma Marathon mwaka 2022, Mwananchi Digital imefanikiwa kuwanasa washindi wa mbio hizo akiwemo Paul Eyanae ambaye ni mshindi wa mbio za kilomita 42 za NBC Dodoma Marathon mwaka 2022 pamoja na wenzake ambao wanaeleza siri ya ushindi wao.
Kwa majina ni Paul Eyanae kutoka Kenya. Nimeshiriki kilomita 42 na nimekuwa mshindi ya 42.
Nini sasa wito wako kwa watu wanaopenda mchezo huu? Wafanye nini ili wawe kama wewe?
Watu wa train nafanya mazoezi ya kutosha, sababu unapofanya mazoezi uta succeed. Aha. Tunafanya mazoezi ya kutosha kabisa. Preparation hali kama uko na race nafanya preparation ya 4 months, 3 months nakuja kusucceed.
Labda mbio kwa ujumla umezionaje?
Mbio iko sawa kabisa. Mwaka jana nilikuwa namba 2 kwenye hii mbio. Aha.
Kwa majina naitwa Agnes Mumbua Ngolo kutoka Kenya. Nimeshiriki kilomita 21 na mimi ndo nimetangulia nafasi ya kwanza. Nashukuru Mungu. Kulingana na venye mbio zilikuwa tu sawa. Sijaona tatizo lolote, ila tu kwa venye tulikuwa tunakimbia, ile tatizo tu nimeona yenye imetatiza kidogo, naweza sema ni kupingana na pikipiki vehicles kwenye barabara. Hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa kwangu, lakini ile mambo ingine ilikuwa tu sawa. Jitahidi tu na kulingana na venye nilikuwa nimefanya mazoezi, nimejitolea, na nilikuwa tu nikitoka Kenya nikikuja huku nilikuwa nimeamua nitakuja kushinda. Nimeng'ang'ana sana ndio nitimize ahadi yangu na ile tu nilikuwa tu nimeamua moyoni.
Kwa majina ni Samuel Nyamai Mailo. Nimetoka eneo la Kenya, sehemu inaitwa Machakos. Huyu mwenye mshindi wa kwanza wa kike kilomita 21 ni huwa tuna train pamoja. Nimekimbia kilomita 21 nikafaulu kuwa mshindi wa kwanza nikiwa nimetumia muda wa dakika 62.
Labda hebu tupe siri. Yaani kwa nini wa Kenya? Yaani mmetoka huko na mmekuja huku mnasema kabisa tunakuja kushinda.
Mnafanya vizuri kwenye riadha na mnashinda kweli.
Ni kwa sababu huwa tunajituma sana katika mazoezi. Ukijituma vizuri kwa mazoezi, pia kwa mbio, ushindi utapatikana. Kwa hivyo cha muhimu ni kufanya mazoezi ukiwa umejitolea, ukiwa umejituma, ushindi upo.
Lakini wanariadha wetu pia wanafanya mazoezi. Labda kuna kingine kipo nyuma hapa sio?
Kuna pia yale mandhari yale unafanyia mazoezi inatakikana yakuwe mazuri pia kwa mwanariadha.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.